Okay. Unajua wazo langu mimi kuja kuwekeza kwenye wachezaji wa nje, kitu ambacho kilinisukuma zaidi kwanza ni kujaribu kama kuamsha wachezaji wetu ambao kidogo kama wamelala. Unajua tumekuwa tukishiriki mashindano mengi sana ya nje. Umeona? Sasa ili mchezaji awe kamili, kuna vitu vingi ambavyo mchezaji anatakiwa awe navyo: maisha nje ya pool table, maisha ndani ya pool table, mentality yako, fitness yako unaitengeneza vipi? Sasa kwa mazingira ya Tanzania bado hatujawa na wataalam ambao wanaweza wakatibu afya ya akili ya wachezaji, afya ya mwili ya wachezaji, yani kuwajenga wawe katika ile skill ambayo mtu anaweza kawa kama professional. Umeona? Kwa hiyo nikasema tulikuwa tuna generation ya kina Mzimu, Janja, Dula, Innocent Sami. Hiyo ni generation ambayo ilikuwepo, umeona? Lakini imekuwa ni generation ambayo tumekuwa tukilazimisha kwenda nayo miaka na miaka, kwenda nayo miaka na miaka. Lakini nikaona kuna gap ambayo ipo kati ya generation hiyo na generation zawa ambayo sasa ndogo, ambayo sasa ni kama unaangalia wakina Amadi, wakina Jamal, wakina Mbongo, wakina Duncan. Kuna gap. Hawa wanaokuja wanatumia nguvu kubwa sana ya kujiweka sawa, kwa sababu vitu wanavyojifunza ni vichache kwa wakubwa wao, kuanzia lifestyle, kuanzia training, kuanzia vitu vingi, umeona. Kwa hiyo nikasema cha kwanza nilete kwanza watu ambao wamekamilika, ambao wao wameweka maisha yao kwenye pool, then iwe kama ni image kwa wachezaji wengine kwamba aone Fikoti training zake zikoje, lifestyle yake ikoje, anajiandaa vipi na games, umeona. Naamini wale wakishashinda kwenye mazingira yetu, kuna watu wetu ambao watajifunza baadhi ya vitu. Nakupa mfano mmoja, mchezaji kama DS bado ni mchezaji mdogo ambaye ana passion. DS ana passion, lakini ana vitu vingi ambavyo anahitaji kuvifunza. Sasa mimi sina utaalamu, siwezi kumguide kwamba afikie ndoto zako, lakini na uwezo wa kumuwezesha kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo lazima nimweke karibu na baadhi ya watu ambao watamguide. Kwa hiyo amekuwa ambaye anajifunza, anasema kumbe Fikoti anafanya hivi. Kwa hiyo unakuta hata wengi sasa hivi mentality ya kusema kwamba navunja nafuta, navunja nafuta imekuwa imewainstall kwenye vichwa vyao, kwa sababu waona ndio michezo ambao uko kwenye pool table. Umeona? Pili, tulikuwa tuna wachezaji wakubwa kama Ghost, tulikuwa tuna Janja. Kwa tathmini ambayo mimi nilikuwa nayo, niliona kama ni wachezaji ambao kwa level ya local ni wachezaji ambao wako kwenye climax. Yani hakuna kitu cha ziada ambacho nitamsukuma kwamba ukifanye, washafanya vitu vingi. Kwa hiyo kwa wao locally wanaamini washafanya vitu vingi. Kwa hiyo nilimwambia mpaka Ghost, nikamwambia wewe nakuletea challenge. Umeelewa? Nakuletea challenge ambayo sasa itakufanya utoke hapo ulipo uende sehemu nyingine. Hapo ulipo naamini umefika, kwa sababu unaweza ukacheza na Dula utamfunga, tournament utashinda, lakini kwa mimi naamini bado hujafika. Na kwa mentality ambayo sasa hivi ulionayo, kwa exposure ambayo sasa hivi tumeshakupa, unahitaji sasa hawa watu wa nje ushinde nao, ukaa nao kwa muda uweze kuimprove. Umeona? Kwa hiyo ndo nikaweka ndani. Umeona, nilianza na Kevin. Ilikuwa sio kitu chepesi kwa sababu unajua yule ni nadhani yupo kati ya wachezaji ambao ni kama sio top 3 top 4 wachezaji bora wa Afrika, Kevin, umeona? Kwa hiyo ilikuwa sio kitu chepesi kumwambia njoo kae Tanzania, ukae kwenye club ambao ni mpya, hajui management yake ikoje, umeona? Lakini baada ya kufanikisha, nadhani ndipo ambapo watu wengi waliamka wakaamini kwamba aha, kumbe kuna vitu ambavyo vinawezekana. Sasa hivi ninavyozungumza, Wazambia wanataka tufungue Cuemaster Zambia, kuna Wazambia wengi wanataka kujiunga, umeelewa? Lakini lazima kuwe kuna njia, kuwe kuna namna. Kwa mimi ninachoamini, sisi kama Cuemaster tumetengeneza njia. Ipo siku hivi vilabu vingine vitaingia kwenye mfumo ambao sisi tunao. Leo hii kuna watu ambao wanaona kama wachezaji wazawa mimi na wadharau. Yaani wachezaji wazao sisi tungekuwa tunawadharau, cha kwanza tusingekuwa nao kwenye klabu. Pili, tusingekuwa tunawapa vipaumbele kwenye vitu vingi.
Lakini kitendo cha kumletea mtu wa kukuboresha, kwa kukuimarisha, maanake kuna mtu anakupenda, umeelewa? Sasa kwa hiyo ndio hivyo, tunashukuru Mungu, hawa wachezaji wa nje wanafanya pia klabu yetu ina move, inapiga tu, na ni watu ambao wamefurahia sana kuwa kwenye hii klabu. Yaani hakuna mtu ambaye anajuta kwa maamuzi ambayo ameyafanya katika kujiunga na klabu yetu.